Nyumba ni ya nani?
Tunapofika katika makao yao ya muda kwa hisani ya Msamaria Mwema, tunakutana na wanandoa hawa wawili, Elizabeth na Mwangi, katika harakati za kupanga vyombo vyao kwa umakini kuhakikisha vinatoshea kwenye chumba hiki.
Sio nyumba yetu.
Familia hii ilijipata kwenye hali hii baada ya kufurushwa kutoka sehemu walioita nyumbani kwa miaka 5. Masaibu ya Mwangi na familia yake yakisababishwa na misukosuko ya korona kwa kuachishwa kazi. Hata hivyo, kilio chao ni kwa aliyekuwa mwenye nyumba, wakimlaumu kwa kukosa utu.
Fourth asubuhi tunasikia vijana juu ya mabati, vijana karibu 10 wanang'oa tu mabati, wengine wako kwa mlango, sasa wanapambana na hiyo mlango waing'oe.
Hata kitambo yule agent nilikuwa najua mimi nanipanga hata miezi 2 nimefuatanisha, so huwezi sema siku ati nanipa nyumba vizuri, sijaikosa kunipa.
Hata hivyo, mmiliki wa nyumba hiyo ametetea uamuzi wake.
Ni mtu wa kisilani. Na unajua sasa mtu akianza kuleta shida kwa plot, hiyo plot inakaa watu wengi. Huwezi kusumbua watu wengi na mwenyewe akikupatia notice ya kutosha, then you are supposed to move out.
Licha ya arafa ya kuonyesha kuwa Mwangi alikuwa amelipa kodi yake ya mwezi wa Machi na Aprili kwa pamoja.
The provisions of Article 31, right to privacy. You can't intrude somebody's privacy. If you have to get into that premise, it has to be through a court order, a break-in order.
So landlords wanafaa kuelewa that huyu mtu ni kustruggle, ana struggle. Kwanza huyu Mwangi hakuwa na deni ya nyumba, of which yeye ndio anamdai pesa ya deposit.
Kwa sasa ni matumaini ya Mwangi na familia yake kuwa watapata sehemu nyingine ya kuita nyumbani karibuni. Agnes Oloka Chola, runinga ya Citizen, Nairobi.